Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati mwingine tena ambao niko mbele yenu tena kama kawaida yangu. Bado nakuomba ndugu yangu usiweze kuchukia, mimi ndugu yako nakupenda. Bado Mungu amenituma niweze kuleta injili katikati yako. Sasa niko kwenye kipengele kingine, na kipengele hichi kinahusu vile ambavyo watu wanahubiri tuko siku ya mwisho, na ni kweli tuko siku za mwisho. Napenda nikukumbushie ndugu yangu, tuko siku za mwisho kama Yesu alivyosema kwamba siku za mwisho kuna mambo yatatokea. Haya mnayoyaona yote yanatokea. Na mimi hata mimi nimesimama kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu kwa sababu ni siku za mwisho. Siku zinaenda haraka, siku zinapita haraka, lakini naharakisha kusema ukweli kabla siku hazijapita, ukweli huo umeusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nakwenda kuhubiri na kwenda kusoma maandiko kwa ajili ya kufungua mahubiri yangu, vile ambavyo neno la Mungu linasema na jinsi ya kufungua yale ambayo inatakiwa tuweze kuyahubiri siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwasalimia kwanza, nimeanza kuongea pasipo kuwasalimia. Napenda kuwasalimia na mimi ndugu yenu, bado niko napenda kuhubiri neno la Mungu. Naomba uweze kuwa tayari uniazime masikio yako kwa ajili ya kusikiliza yale mahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo nitakwenda kufungua kitabu kile cha Luka sura ya 17 na mstari ule wa 25 mpaka mstari wa 30. Tasoma Luka sura ya 17 mstari ule wa 25 mpaka 30. Tasoma kwa jina la Bwana. Neno la Mungu linasema hivi: lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Na mstari wa 26, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikawaangamiza wote. Mstari wa 30, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakapofunuliwa mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo nilitaka nianze na maneno haya kwamba tunaona Yesu anawasimulia wanafunzi wake, anasema siku za mwisho, anatoa unabii Bwana Yesu Kristo anasema siku za mwisho kutakuwa kama vile ilivyokuwa Sodoma na Gomora, kwamba kama vile ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, watu walikuwa waovu sana, wakioa na kuolewa, wakiuza na kununua, wakila na kunywa. Ndivyo kutakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu na kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora. Wanaume kwa wanaume walikuwa wakioana, wanawake walikuwa wakijiuza. Yayo mambo yalifanyika Sodoma na Gomora. Na Yesu hapa kwenye Yohana, kwenye Luka sura hii ya 17 mstari huu wa 25 mpaka mstari wa 30, tunaona Yesu anasema siku za kuja kwake mwana wa Adamu kutakuwa kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unasikiza mahubiri ya wakati huu, karibu kila mhubiri anahubiri kwamba sasa hivi tuko siku za mwisho. Kila mhubiri anahubiri ya kwamba sasa hivi tuko siku za mwisho. Na mimi niko mahali hapa nakubaliana nao, kweli tuko siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli sasa hivi tuko siku za mwisho, siku zimeenda sana kuliko tunavyodhani, na hukumu iko mlangoni imekuja. Bwana Yesu abariki sana. Na kama vile ambavyo kizazi hiki unakiona kilivyo, sasa hivi kuna wanaume wanaitwa mashoga, hadi makanisa mengine yanabariki ndoa za mashoga. Sasa hizi kuna wanawake wanaitwa wasagaji. Kwa hiyo mambo haya Mungu hawezi akavumilia. Kwa hiyo siku chache zimesalia, Mungu atahukumu ulimwengu. Na watu wamekuwa wakihubiri hivyo, na hapo nawapongeza sana wahubiri kwa mahubiri ya jinsi hiyo kwamba tuko siku za mwisho. Lakini kuna kitu fulani wahubiri mnasahau. Na mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kukumbushieni kwamba kuna kitu mnasahau. Bwana Yesu abariki sana. Na katika kitu hicho inapasa niwe mkali sana, Kwa sababu bila kufuata hicho kitu mnachosahau, wote mtaenda jehanamu, wahubiri wote. Kitu gani hicho? Mnasahau kwamba wakati wa Nuhu, kama Yesu alisema, kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Ni kwamba wakati wa Nuhu kulikuwepo na Nuhu. Yaani kulikuwa na nabii aliyetumwa na Mungu kuwahubiria watu kwamba watengeneze safina, wachonge safina kwa maana gharika inakuja. Kwa hiyo kulikuwaga na Nuhu. Na kama sasa hivi unahubiri kwamba tuko siku za mwisho, kila dalili inaonekana, kila kitu kinaonekana kwamba tuko siku za mwisho, maovu mnayaona jinsi yalivyo, kila kitu kiko tayari, mtuonyeshe Nuhu sasa. Kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo kutakuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo kama sasa hivi tunahubiri tuko mwisho wa dunia, inatakiwa mtuonyeshe Nuhu yuko wapi. Lazima Nuhu awepo, mtu ambaye anawahubiria watu watengeneze safina. Haleluya, haleluya. Na kama vile Sodoma na Gomora ilivyokuwepo, Sodoma na Gomora watu walivyokuwa wakifanya mambo, wakifanya maovu, Sodoma na Gomora kulikuwepo na Ibrahimu. Haleluya. Kulikuwepo na Ibrahimu, na Bwana alishuka kwa Ibrahimu, alikuwa Bwana na watu na malaika wawili. Kwa hiyo Bwana alishuka kwa Ibrahimu akimwelekeza habari ya kuteketezwa Sodoma, akimnongoneza asili ya kuangamizwa Sodoma na Gomora. Kwenye Mwanzo sura ya 18 pale tunaona Ibrahimu aliona watu watatu, na mmoja alikuwa ni Bwana na wawili walikuwa ni malaika. Haleluya. Na pale Ibrahimu alipomkaribisha akala maziwa. Bwana Yesu abariki sana. Akala maziwa Bwana pamoja na mkate, akala na nyama ya ndama Ibrahimu akamwandalia. Haleluya. Sasa hapa kabla sijaendelea, napenda kukumbushia ndugu yangu ambaye unasema Mungu, Yesu sio Mungu. Nataka kukumbushia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 pale Mungu alishakuja kwa umbo la kibinadamu. Ibrahimu aliona watu watatu, lakini Mungu alimpa ufunuo ya kwamba kuna mmoja alikuwa ni Bwana na wawili walikuwa malaika. Hebu nianze hapo kidogo, natamani nisome kidogo. Kwa hiyo hata Agano la Kale ukisoma linaonyesha kwamba Mungu alishawahi kuja katika umbo la kibinadamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 18, Mwanzo sura ile ya 18 na mstari ule wa kwanza, tutasoma kidogo hapo, nimesikia nisome kidogo. Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hali. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwaraki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Naye na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, akaimiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mkate. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo wewe unaweza ukaendelea kusoma hapo sura ya 8 yote, utaona wakati huo Bwana alimtembelea Ibrahimu akiwa mwanadamu, akiwa mtu, tena mtu mwenyewe alikuwa ni mchafu, ana uchafu. Ibrahimu akampa maji akanawa huyo Bwana. Alikuwa Bwana na malaika watatu walikuwa na maumbo ya kibinadamu, walikuwa ni watu wa kawaida, tena sio wasafi, walikuwa ni wachafu. Ilipasa wanawe kwanza wawe wasafi, ndio wakaketi chini ya mti wanapiga stori na Ibrahimu. Ibrahimu akaagiza ndama achinjwe, wakaoka nyama ya ndama, wakanywa maziwa, wakala mikate pale, na Mungu akala kama mwanadamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu unayesema Kitabu cha Mwanzo hakuna mahala ambapo Mungu alikuwa katika umbo la kibinadamu. Siku ya leo nakufunulia kwenye Mwanzo sura ya 18, Mungu alichukua umbo la kibinadamu akawa mwanadamu. Na inawezekana watu wengine walipishana naye, walimuona mtu wa kawaida tu, lakini Ibrahimu kwa sababu ni nabii, yeye alipata ufunuo. Haleluya! Ibrahimu kwa sababu ni nabii, yeye alipata ufunuo. Alipata ufunuo Ibrahimu wa huyo Bwana. Haleluya! Sasa basi naendelea. Bwana Yesu abariki sana. Naendelea kwenye sura ya 19 hapo tutasoma kidogo. Maana Bwana alipoongea na Ibrahimu wakati anataka kuondoka, akasema akawaambia wale malaika wawili waende Sodoma. Na wale malaika walikuwa ni watu wa kawaida wakiwa na umbo la kibinadamu. Wale watu wakaenda Sodoma kumtoa Lutu na nyumba yake yote. Haleluya! Wakati ule malaika anaelekea Sodoma, Bwana akabaki na Ibrahimu, anamweleza siri ya kuangamizwa kwa Sodoma na Gomora, kwamba anamwambia Ibrahimu, tumeshuka ili kuangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu uovu wao umezidi. Haleluya! Nataka nikwambie ndugu yangu, unaniona mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Katika kizazi hiki sasa Bwana ameshuka. Haleluya! Bwana ameshuka kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu huu kama vile alivyohukumu Sodoma na Gomora. Sasa kabla hajashuka hajahukumu, kuna watu watatu wametumwa sasa. Wewe ukiendelea kunisikiliza utawajua watu watatu ambao mmoja ni Bwana na wawili ni malaika. Haleluya! Wako mbele yako sasa, utakwenda kufunuliwa. Haleluya! Sasa kabla sijaendelea, na niko mahali hapa kwa ajili ya kukuonyesha hao watu ambao wamekuja sasa kwa ajili ya kukutoa wewe Sodoma. Haleluya! Tasoma mstari sura ya 19 hapo kitabu cha Mwanzo kwa ajili ya kuangalia wale malaika wawili walioenda Sodoma. Wale malaika wawili walioenda Sodoma kwenye kitabu kile cha sura ya 19 tasoma mstari wa kwanza na kuendelea ili kuangalia hawa malaika walikuwa na umbo gani. Anasema hivi: basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibu na wasii muingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalete mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tunakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Mstari wa 4, hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakazunguka mji, wakazunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wawapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu. Uwatoe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyumba yake. Akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanye vilivyo vyema machoni penu. Ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Bwana Yesu abariki sana. Mstari wa 9 wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, huyo Lutu, wakakaribia kuvunja mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni na upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Kwa hiyo nimetanguliza maneno haya kuonyesha kwamba hawa watu watatu walikuwa ni watu wa kawaida. Hata wale malaika wawili kwenye sura ya 19 kitabu cha Mwanzo walivyoenda Sodoma, watu wa Sodoma hawakujua kwamba hawa ni malaika, walijua ni watu. Haleluya. Nakukumbusha ndugu yangu ambaye umekuwa ukiomba, Mkristo mwenzangu, umekuwa ukiomba siku mchana na unaomba Mungu akutumie labda malaika, Mungu aongee na wewe. Nakwambia inawezekana umekutana na malaika na malaika amekueleza habari za Mungu na wewe hukujua kama ni malaika. Haleluya. Umekutana na malaika na malaika amekueleza habari za Mungu na wewe hukujua kama malaika, kwa sababu umekuwa unafikiri malaika kama wale wa kwenye video. Unadhani malaika akija anawakaaka, lakini Lutu malaika walikwenda wakiwa wanadamu wa kawaida, tena wakiwa wachafu. Haleluya. Na kwa Ibrahimu alikwenda Bwana Yesu Kristo akiwa mwanadamu wa kawaida, alikuwa hata hawakiwaki, alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Lakini Ibrahimu alikuwa na ufunuo na Lutu alikuwa na ufunuo kwamba wale watu walikuwa ni malaika, lakini watu wa mji wa Sodoma walikuwa hawajui kwamba wale watu ni malaika waliotumwa kwao. Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Nataka utege sikio lako. Inawezekana umewahi kutokewa na malaika mara nyingi na ukapishana naye na ukawa hujui kwamba huyu ni malaika amenijilia. Na inawezekana hata siku ya leo kuna malaika amekuzukia, amekuletea habari njema, lakini wewe hujui kama huyo ni malaika. Haleluya! Pata ufunuo sasa, pata ufunuo sasa. Usiwe kama watu wa Sodoma waliodharau. Haleluya! Kabla sijaendelea mahubiri yangu, nitamani kuongezea neno lingine tena kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 na mstari wa 2. Tuangalie malaika, tuangalie malaika. Waibrania sura ile ya 13 na mstari wa 2. Waibrania sura ile ya 13 na mstari wa 2. Tunaangalia malaika ni viumbe vya namna gani. Mstari wa 2 Waibrania sura ya 3 mstari wa 2 unasema hivi. Mstari wa 2 unasema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Bwana Yesu abariki sana. Na urudia tena, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Haleluya! Kwa hiyo ndugu Mkristo, na wewe ndugu mtu wa namna yoyote, inawezekana umekutana na malaika na pengine toka umezaliwa mpaka umri umefika umekutana na malaika sana ambao Mungu amewatuma kwako, lakini wewe umejua ni watu wa kawaida. Mimi siku ya leo nakwambia kwamba kuna malaika wanakutokea, wanaonekana ni watu wa kawaida. Kuwajua inabidi Mungu akufunulie kama alivyomfunulia Lutu, kama alivyomfunulia Ibrahimu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi niko mahali hapa ili uweze kupata ufunuo, uweze kujua malaika, uweze kumjua Bwana ni nani. Haleluya. Kuna wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Malaika wanashuka duniani, wanawatokea wanadamu kwa maumbo ya kibinadamu, na wengine wanashuka wanazaliwa kama wanadamu wa kawaida, kama vile Yesu Kristo alizaliwa kama mtu wa kawaida, lakini hakuwa malaika mtu wa kawaida. Yule malaika Gabrieli, yule malaika wa Mikaeli alikuwa ni Kristo. Yule malaika wa Mikaeli alikuwa ni Kristo, lakini alikuja duniani kama mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo tega sikio lako ili mahubiri yasikupite. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alisema kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, ndivyo itakuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Sasa kwa Sodoma na Gomora ikoje? Kulikuwa na mtu aliyetumwa. Kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, itakuwa siku za kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kipindi cha Nuhu ilikuweje? Kuna Nuhu alitumwa ili kuwahubiria watu waingie katika safina. Bwana Yesu abariki sana. Na siku za mwisho hizi kuna Nuhu ametumwa. Katika siku za mwisho hizi kuna Nuhu ametumwa ili kuwahubiria watu waweze kuingia katika safina. Haleluya. Ngoja niongezee andiko lingine hapo kwenye kitabu cha Malaki sura ya 4. Malaki sura ya 4 mstari ule wa 5 na wa 6. Malaki sura ya 4 na mstari wa 5 na wa 6. Nitasoma hapo kwa ajili ya kufunulia. Hapa tunamtafuta Nuhu wetu. Kwa hiyo mhubiri yoyote anayehubiri Injili katika nyakati hizi inatakiwa akuonyeshe Nuhu yuko wapi. Inatakiwa akuonyeshe Nuhu yuko wapi. Mtu ambaye hawezi kufunulia na kukuonyesha Nuhu yuko wapi, hata kama anasema tuko siku za mwisho, huyo ni mhubiri wa uongo. Haleluya.
Malaki sura ile ya 4. Malaki sura ile ya 4. Malaki sura ile ya 4 mstari wa 5 na wa 6. Mstari wa 5 na wa 6 nasema hivi: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anasema nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Sasa watu wengi tunaposomaga mahali hapa wanasema huyu Eliya alikuwa ni Yohana Mbatizaji. Sasa basi naanza mstari wa kwanza, Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza, ili tuangalie vizuri tujue, je, huyu ni Yohana Mbatizaji au mtu mwingine? Huyo ni Eliya nabii, ndio Nuhu wa wakati wetu. Haleluya! Kuna mtu ametumwa kama Eliya nabii. Sasa ukianza mstari wa kwanza sura ya 4 kitabu cha Malaki, neno la Mungu linasema, kwa maana angalieni, siku inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Haleluya! Kwa hiyo tunaona neno la Mungu linasema kwamba Mungu anasema hatatutumia Eliya nabii, hatatutumia Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Malaki sura ya 4 ukisoma yote hapo, inatakiwa Eliya nabii kabla Mungu hajaangamiza ulimwengu atatuma Eliya nabii. Haleluya, haleluya. Sasa wengi wanasema huyo Eliya ni Yohana Mbatizaji. Wengi wanasema huyo Eliya ni Yohana Mbatizaji. Sasa mimi siku ya leo nakwambia huyu Eliya wa Malaki sura ya 4 sio Yohana Mbatizaji. Kweli Yohana Mbatizaji alikuwa ni Eliya, kwa sababu Eliya ni roho ya Eliya kuwa ndani ya mtu, hata kama ana jina la Yohana, hata kama ana jina la ndugu Wilfred, hata kama ana jina la Antoni, hata kama ana jina la Samuel, akiwa na roho ya Eliya, huyo ni Eliya ajaye. Sasa Yohana alikuwa ni Eliya, lakini huyo Eliya ambaye ni Yohana hapatikani Malaki sura ya 4, anapatikana Malaki sura ya 3. Hebu nitasoma Malaki sura ya 3 tuone Yohana Mbatizaji yuko hapo. Haleluya. Malaki sura ya 3 anasema hivi: angalieni, na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta atawajilia, atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia. Ehe, angalieni ninakuja, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Haleluya. Kwa hiyo sura ya 3 inasema hivi: angalieni namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Kwa hiyo kazi ya Yohana ni kutengeneza njia. Alipokuwa anahubiri Yohana Mbatizaji alikuwa anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Huyo ni Eliya Yohana. Tawaonyesha huyo Eliya Yohana, yeye alikuwa anatengeneza njia ya Bwana. Lakini Malaki sura ya 4 inasema na watumia Eliya nabii kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuu na ya kuogofya. Haleluya. Na wote wenye kiburi wasiolicha jina la Bwana, wale wanaopinga ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, wale wanaopinga Mungu mwenye nafsi moja, wanasema na nafsi tatu, hao watakuwa majivu. Wale wenye kiburi na wasiolitii jina la Bwana, wasiolicha jina la Bwana watakuwa majivu. Na wale wote waliosikiliza Injili wakatii, haleluya, wakakubali Injili ya Bwana Yesu Kristo, hao wote watakanyaga majivu ya waovu. Kwa maana kuna siku inakuja inawaka kama tanuru. Kabla siku haijafika, Mungu anatuma Eliya nabii. Anatuma Eliya nabii, naye atageuza mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, na mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, kabla siku haijaja. Na wakati huu niko nahubiri mahali hapa, Eliya nabii yuko ameshuka, amekuletea Injili. Huyo ndio Nuhu wa wakati wetu. Haleluya.
Huyo ndio Nuhu anayemhubiri. Kwa hiyo injili ya leo kama mtu anahubiri, injili ya leo kama mtu anasema, inabidi aonyeshe Nuhu yuko wapi, Nuhu yuko wapi. Leo nimekuletea Nuhu. Usisikilize mtu ambaye hana Nuhu, kwa maana kama ilivyokuwa siku ya Nuhu ndivyo itakuwa siku ya kuja kwake mwana wa Adamu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nimwonyeshe Eliya ambaye ni Yohana tena kwenye kitabu cha Isaya sura ile 40. Kitabu cha nabii Isaya sura ile 40. Tunaenda kumwangalia huyo Eliya. Tunaenda kumwangalia huyo Eliya ambaye ni Yohana Mbatizaji. Haleluya! Huyo Eliya anapatikana kwenye sura ya 40 kitabu kile cha Isaya. Sura ya 40 mstari wa 3. Tasoma mstari wa 3 sura ya 40. Tasoma kwa jina la Bwana mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Tasoma kwa jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye nyika, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni jangwani, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyauka, na palipoparuza patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena hayo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nilikuwa naonyesha utofauti kati ya Eliya Yohana na Eliya anayekuja kabla siku ya Bwana iliyokuna ya kuogofya haijaja. Eliya Yohana, maandiko anasema huyo mjumbe atakuja naye atasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Haleluya! Huyo ni Yohana Mbatizaji. Lakini kuna Eliya anayekuja kabla haijaja siku ya Bwana iliyokuna kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya watoto kuelekea wa baba na mioyo ya baba kuelekea watoto. Huyo anapatikana Malaki sura ya 4, na Yohana Mbatizaji anapatikana Malaki sura ile ya 3 mstari wa 1, na kitabu cha Yohana Ufunuo, kitabu cha Isaya sura ya 40 na mstari wa 3 mpaka wa 5. Hapo utampata Yohana Mbatizaji. Haleluya. Kuna wakati kulikuwa na watu wana kiburi kama we ndugu unayenisikiliza ambaye humjui Eliya anayekuja wakati wetu. Wewe ndugu ambaye unanisikiliza haumjui Eliya anayekuja wakati wetu. Alipokuwa Yohana anahubiri walikuwa wanampinga, kwa maana walikuwa hawajui kama ndio Eliya ajaye. Haleluya. Hata wanafunzi wa Yesu walikuwa hawajamjua. Sasa naenda kusoma maneno yanayoonyesha wakati wa Yesu Yohana ndio alikuwa nabii, halafu alikuwa ndio Eliya, halafu tamalizia wakati wetu. Wakati ule wa Yesu kwenye kitabu cha Mathayo na sura ile ya Mathayo sura ya 11, Mathayo sura ya 11 tasoma hapo, na Mathayo sura ya 17. Tunamuona Eliya akiwa ni Yohana Mbatizaji. Kwa maana Eliya sio kitu kingine, ni roho ya Eliya kuwa ndani ya mtu. Eliya ni roho, sio jina. Sasa kuna manabii wengi wametokea wanajiita manabii Eliya, wanajiita wao ni wake Eliya. Eliya sio kujiita jina, Eliya ni roho iliyokuwa ndani ya Eliya Mtishbi. Yule Eliya Mtishbi alikuwa na roho fulani hivi. Ile roho ilikuwa ndani ya Elisha. Elisha aliomba roho maradufu, alimwambia Eliya, naomba roho maradufu ya roho yako, utakapoondoka iwe yangu. Na Elisha alipokuwa anaondoka, kwenye kitabu cha Wafalme sura wa pili sura ya 2 pale ukisoma, wakati anaondoka Eliya, haleluya, akamwachia roho yake maradufu, na Elisha akawa na roho ya Eliya. Ilipotoka kwa Elisha ikaja kwa mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Mathayo sura ya 11 tasoma mstari ule wa 11 na mpaka ule wa 15. Tasoma kwa jina la Bwana. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana na kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Mstari wa 13, kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Haleluya.
Hapa Bwana Yesu anawafunulia wanafunzi wake kwamba Yohana alikuwa ndiyo Eliya ajaye. Wakati huo Eliya ameshaondoka. Wakati Eliya yuko duniani walikuwa hawafahamu kama huyo Eliya ndiyo Yohana, lakini bahati nzuri wamekuwa na Bwana Yesu anawafunulia huyo Eliya. Sasa sura ya 17 tunamsoma tena Eliya ambaye ni Yohana. Sura ya 17 nitaanzia mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 13. Tasoma Yohana sura ya 17 mstari wa sura ya 17 Mathayo sura ya 17 mstari wa 9 mpaka wa 13. Tasoma kwa jina la Bwana. Na alipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza. Haleluya! Hapa Yesu ana maana Eliya atakuja naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja. Mstari wa 12, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi, mstari wa 13, ndipo wale wanafunzi walipowafahamu ya kuwa amesema nao habari ya Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu abariki sana. Hapo Yesu anafunua kwa wanafunzi wake kwamba Yohana Mbatizaji ndio alikuwa Eliya. Sasa hivi huyo Yohana unabii wake ulikuwa itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Eliya Yohana alitangulia kuja kwa Kristo kwa mara ya kwanza. Hasa andiko Malaki sura ya 4 inaonyesha kabla Yesu hajaja mara ya pili kuja kunyakua kanisa, kabla dunia haijaangamizwa kwa moto ambao unakuja, kabla zikikuwa haijaanza, wakati hali ya dunia imekuwa kama Sodoma na Gomora, jinsi ambavyo mnaiona nyakati hii Sodoma na Gomora, tunaona wanaume mashoga wanaoana wanaume kwa wanaume, tunaona wanawake wasagaji wanaoana wanawake kwa wanawake, tunaona ndoa zinazovurugika, watu hawaelewani. Nyakati hizi sasa tumerudi kama Sodoma na Gomora. Kama hali iko hivyo sasa, lazima Nuhu awepo mahali fulani. Haleluya. Lazima Nuhu awepo mahali fulani. Na mimi niko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea Nuhu wa wakati wako. Nami niko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea Nuhu wa wakati wako. Haleluya. Tega sikio, takwenda kutajia Nuhu. Wewe endelea kufuata mfululizo wa mahubiri, utamjua Nuhu wa wakati wako. Kuna Nuhu mahali fulani, na hii injili inayohubiria ni Nuhu ajaye, ni Nuhu wa wakati wako. Nuhu alitengeneza safina wakati ule, akaambia watu waingie kwenye safina. Na Nuhu wakati wetu, kabla sijamtaja nakwambia kazi aliyofanya. Kazi yake Nuhu wakati wetu, yeye anatengeneza na safina. Safina hiyo ni neno la Mungu. Neno la Mungu limechafuliwa, Biblia imechafuliwa, haisomeki vizuri, watu hawaielewi, kila mtu na fasiri yake. Hata wameunda madhehebu mbalimbali, kila dhehebu na fasiri yake. Mithali inasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Haleluya! Njia hizo watu hawajui. Njia hizo ni madhehebu mbalimbali, njia hizo ni dini mbalimbali. Kila mtu yuko kwenye dhehebu lake, anajua yuko sawa sawa, akiwa na fasiri yake. Kwa jinsi hiyo sasa imekuwa ni vigumu kuamini neno la kweli, kwa maana watu wamejiundia madhehebu. Madhehebu ni njia za wanadamu za kumtafuta Mungu. Haleluya! Hata kipindi cha Nuhu ilikuwa hivyo. Nuhu alihubiri Injili miaka 120. Hakuna mtu aliyemwelewa Nuhu, kwa sababu watu walikuwa wanahubiria walikuwa na dini zao, walikuwa na madhehebu yao. Wamejenga vyuo kila dini na kila dhehebu lina vyuo vya Biblia. Ili wakusikilize, inatakiwa uende ukasome vyuo vyao, uwaelezee kulingana na visomo walivyokupangia vyuo vyao. Ukisoma kule ndio wanakusikiliza. Na wakati tunaoishi huko hivyo, kuna madhehebu mbalimbali, kuna dini mbalimbali, kila dhehebu na kila dini kuna mafundisho yao. Haleluya, haleluya. Hasa Nuhu yeye hakutoa shule ya mafundisho yale. Yeye alitokewa na Bwana akampa ujumbe wa kuchonga safina. Kwa hiyo watu waliona Nuhu analeta ujumbe tofauti na madhehebu yao, tofauti na dini zao, ndio maana hawakumwamini. Haleluya. Na mimi niko mahali hapa nakuletea ujumbe sasa, nakuletea ujumbe sasa tofauti na dhehebu lako, tofauti na dini yako, lakini ujumbe huo uko sawa sana neno la Mungu. Kwa maana kanisa likengeuka, yakaundwa madhehebu, likaachwa neno. Neno la Mungu ndio kweli, madhehebu ni uongo, madhehebu yanapotosha watu. Haleluya. Bwana Yesu abariki sana.
Kwa hiyo Nuhu anahubiria watu waweze kuingia kwenye safina sasa. Haleluya! Safina hiyo ni neno la Mungu lisilogoshiwa. Saa hizi maandiko yanasema mtu yeyote aliyeamini neno la Mungu akalitia akaishi kwa hilo, pasipo kuchanganya na mafundisho ya kidhehebu, pasipo kuchanganya na kanuni za imani, pasipo kuchanganya na mafundisho ya kidini, huyo mtu anakuwa salama. Mapigo yanavyokuja, dhiki kuu inavyoanza, Mungu hatampiga huyo mtu, atakwenda kunyakuliwa. Na wenye kiburi wasiolicha jina la Bwana watakuwa majivu. Haleluya! Sasa basi, narudisha, mlango ni upi? Haleluya! Tunaangalia mlango sasa, na mimi nahubiri watu waingie kwenye safina, na safina hiyo ni neno la Mungu. Sasa kuna mlango hapa na uangalia, tuweze kusoma mlango huo ni nini. Haleluya. Karibu namaliza, kuna sehemu mbili nataka nisome nimalize. Kwenye kitabu kile cha Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ile ya 10. Tunaangalia mlango wa kuingilia kwenye safina, na safina yetu ya sasa ni neno la Mungu. Nuhu aliambiwa achonge safina, ilikuwa ni mti wa mambao, ulikuwa kama mtumbwi au kama mfano wa meli. Lakini sasa hivi kuna safina nyingine ambayo ni neno la Mungu, na kuna mlango wa kuingilia, na mlango huo tunaupata kwenye Yohana sura ile ya 10. Yohana Mtakatifu sura ya 10 na mstari ule, nianzie ule mstari wa 7. Nitasoma mstari wa 7 na kuendelea. Anasema hivi, Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 7 anasema hivi: Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambia, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapa nilikuwa naonyesha kwamba Yesu ndiyo mlango wa kondoo. Haleluya. Yesu ndiyo mlango wa safina. Hii Injili nilikuwa nimewambia kwamba unapomwamini Yesu Kristo, kama vile Petro alivyosema kwenye kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 38, wale watu waliohubiria Petro siku ile ya Pentekoste wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume mingine, tutendeje ndugu zetu? Petro akasema, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate msamaha wa dhambi. Sasa nakwambia kwamba lango ni ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa maana Yesu ndiyo lango. Haleluya. Ndio vile ambavyo tumesoma kitabu cha Matendo sura ile ya 8 na mstari wa 16, pale Filipo alibatiza watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana Yesu Kristo ndio lango la kuingilia mbinguni. Hakuna jambo lolote unaweza kupata wewe Mkristo pasipo jina la Yesu Kristo. Wakolosai 3:17. Haleluya. Inasema jambo lote mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo. Matendo sura ile ya 10 na mstari ule wa 48. Tunaona kwamba Kornelio na nyumba yake, mstari wa 47 na 48, walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Hilo ndio lango la kuingilia kwenye safina, injili isiyogoshiwa. Haleluya. Na ile tunamalizia kitabu cha Matendo sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 5, tunaona Paulo anakwenda Efeso, anabatiza kwa watu waliobatizwa kwenye maji mengi na Yohana Mbatizaji, anarudia kuwabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu ndio lango la kuingilia mbinguni, na wote waingie kwake wapate uzima wa milele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio safina aliyotuletea Nuhu. Hiyo ndio safina aliyotuletea Nuhu. Takutajia hiyo safina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi, ukipita lango hili utatua mzigo uliochukua kwanza, utavikwa uzima. Lango ndiye Yesu Bwana, Wote waingie kwake. Lango, lango la mbinguni ni wazi. Mimi unaniona hapa ni mpiga debe, niko napiga debe kwenye lango la mbinguni. Ingia katika lango upate uzima wa milele. Haleluya! Ndugu yangu, ingia upone. Niko napiga kelele, ingia upone. Ninamalizia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 22. Kwa kuwa muda umeenda, nitasema tu Mathayo 22 ukianzia mstari wa kwanza pale, unaona Yesu anasimulia kulikuwa na mfalme mmoja aliyeandaa karamu ya harusi. Aliandaa karamu ya harusi, akaambia watu waweze kuja harusini. Alialika watu, lakini walioalika walitoa udhuru, walioalikwa walitoa udhuru. Haleluya, haleluya. Lakini walipotoa udhuru, yule mfalme akasema, basi nendeni mkaalike watu wote mtakaowaona, nendeni njia panda na vichochoroni, mwalete wale wote mtakaowaona, viwete waje wale, viziwi waje wale. Haleluya. Wewe ndugu yangu Mpentekoste ambaye unabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, siku ya leo ni mwaliko, unaalikwa kwenye harusi ya Mwana Kondoo. Harusi iko tayari, lakini wewe unatoa udhuru kwa mafundisho ya kidhehebu. Leo napaza sauti na kuita uje. Haleluya. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Na ile harusi, aliyeingilia dirishani alikuwa na vazi jeusi. Aliyepitia katika mlango alipata vazi la harusi, na kulikuwa na mtu pale kwenye mlango ana mavazi ya harusi. Ukipitia mlangoni unapata vazi la harusi. Huo mlango ni kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo Matendo 2 sura 38. Petro alisema, tubuni mkabatize kwa jina la Yesu Kristo mpate msamaha dhambi, kisha mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukibatizwa kwa jina la Yesu Kristo unapata Roho Mtakatifu wa kweli, lakini ukibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu unapata mapepo ya kidini. Unakuwa hauna Roho Mtakatifu, unakuwa na roho ya kidini, roho ya kizehebu, hauna neno la kweli. Kwa hiyo ni lango, sauti inaita wote waingie kwake wapate uzima wa milele. Haleluya. Kwa leo naishia kipengele hichi, lakini ninachokuja nitakwambia huyo Nuhu wetu ni nani, kwa sababu nikuletea Nuhu wakati wetu. Kuna mtu ameleta injili ya namna hii ili kukutoa kwenye mafundisho ya kidhehebu, ili kutoka kwenye mafundisho ya kidini na kuamini neno la kweli. Kwa maana Mungu yeye hakuleta dini, Mungu yeye hakuleta dhehebu, yeye alileta neno. Alipomuumba Adam pale Edeni, alimpa neno la Mungu. Akasema matunda yote unaweza kula, lakini tunda mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana ukila huo utakufa. Kwa hiyo neno la Mungu ndio uzima, sio dini wala sio dhehebu. Haleluya. Niishie kwa hapa, wewe endelea kusikiliza mfululizo wa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.